Kama alivyosema afisa habari Hussein Masanza, Singida Big Stars na wenzetu wa Fountain Gate tuna jambo letu kama ambavyo mlijulishwa, na nitumie fursa hii kuwashukuru kwa kuja, kwa kuwahi pia. Mtusamehe tu tumechelewa kidogo kutokana na logistics zingine, tulikuwa tunasubiri watu wenzetu wakamilishe. Kwanza utambulisho tutautoa baada ya haya maelezo ninayotaka kusema. Kwa mwaka mmoja tumekuwa kwenye ligi kuu toka timu yetu ikiwa bado DTB. Baada ya kupanda kutoka championship tukabadilisha jina tukaita Singida Big Stars. Nipende tu kuweka vizuri, kuna watu wamekuwa wakisema Singida United. Hii ni Singida Big Stars. Kwa hiyo tumekuwa kwenye ligi kuu kwa mwaka mmoja. Mafanikio tuliyoyapata kwetu sisi ni makubwa, na lengo letu ilikuwa kuingia kwenye top 4 na tumefanikiwa. Kila mmoja ameona kile ambacho tumekifanya kwa msimu wa kwanza katika ligi ambayo sasa ina ushindani, sio kule nyuma. Kule nyuma kuliisha tokea hivyo. Wenzetu wa Tukuyu Stars waliingia ligi kuu wakati wa ligi daraja ya kwanza mpaka wakachukua ubingwa. Lakini kuna tofauti ya kila jambo. Kwa sasa ligi ina ushindani, ligi ina uwekezaji mkubwa kuliko wakati wowote. Nasema kuliko wakati wowote kwa sababu mimi na miaka 43 kwenye mpira, sio umri, miaka 43 kwenye mpira. Kwa hiyo nyakati zote nimezishuhudia, hapa kuweza kuwepo uwekezaji mkubwa kama wa msimu huu ambao tumemaliza juzi kule Tanga. Tumepata mafanikio hayo na sasa msimu ujao tutashiriki mashindano ya kimataifa, mashindano ya shirikisho. Kwa hiyo kutokana na hali hiyo lazima tujipange, tuone wapi tunaweza, wapi tunapungukiwa ili tusonge mbele. Kwa hiyo tumelitafakari, tumekuwa na vikao mbalimbali vya ushauri, vya kushauriana ndani ya Singida Big Stars ni jinsi gani tumehangaika na timu. Watu wanaona tu tunafanikiwa, watu wanaona wachezaji wazuri tunawapata, lakini niseme tu kazi kubwa sana imefanyika kufika hapo, na tuwashukuru sponsors wetu wote. Nadhani mnaona hapa wametusaidia kuonekana kama kazi hii ni nyepesi, lakini kazi kubwa imefanywa na wao kutusaidia kwenda mbele. Tumeweza kusafiri bila matatizo, tumeweza kuweka kambi bila matatizo, tumesafiri vyovyote vile, lakini tumeshiriki mashindano bila shida, na tumeweza kushiriki mapinduzi, sherehe za mapinduzi kule, na tukawa washindi wa pili. Hayo yote ni mafanikio na changamoto mbalimbali, lakini uendeshaji wa klabu hizi za ligi kuu sio kama zamani. Sio kama zamani. Zamani mtu alikuwa na milioni 10, 15, utawachukua Yanga, Simba watakwenda kucheza mkoani. Kwa sababu ilikuwa nyepesi, yani ilikuwa nyepesi, lakini timu zilikuwa hazina pesa. Leo hii hata kuichukua Yanga na Simba ambao tulizoea kuwaona mikoani, yani imeshakuwa ni aghalabu, nitumie neno hilo, ni nadra labda tuseme, kwa sababu gharama za uendeshaji wa vilabu sasa ni kubwa kuliko wakati wote. Kwa hiyo sasa tukatafakari sana jambo hili pamoja na mafanikio tuliyoyapata na changamoto nyingi ambazo tumezipata kwa msimu mzima. Tukaja na wazo tutafute wa kumtua mzigo Ndipo tukakutana na wenzetu hawa tunaowaita Fountain Gate, wako hapa. Mnafahamu Fountain Gate wana timu nzuri ya championship, wana timu nzuri ya wasichana, wana timu nzuri ya vijana wa sekondari, ni mabingwa wa Afrika. Kwa hiyo tukazungumza na watu ambao wanajua nini kinatakiwa kufanyika. Maana usimtwishe mzigo mtu ambaye hajui shida zake. Huwezi kumchukua mtu ukamwambia utakuwa unachota maji kisimani, yeye hajawahi kuchukua ndoo kwenda kichwani. Amezoea maji ya bomba, ukifungua maji yanatoka. Kwa hiyo lazima mzigo ajue huu ni mzigo wa misumari au huu mzigo ni wa unga wa ngano, huu ni mzigo wa aina gani. Kwa hiyo tumewaona wenzetu wa Fountain Gate hawa wanaweza, tukawasogelea. Tulipowasogelea tufanye biashara ili furaha iendelee. Furaha, mpira ni furaha. Hakuna unachokipata kingine kwenye mpira, hakuna kingine unachokipata, ni furaha. Ule mpira unavyopigwa na ushabiki na kubishana ndio furaha yenyewe. Kwa hiyo tumewapata wenzetu wa Fountain Gate, tukakaa nao mezani, tukakubaliana terms za kuchukua timu, kuinunua. Lakini moja ya masharti yetu, moja ya sharti kubwa kabisa katika biashara yetu na Fountain Gate ni timu kubaki Singida. Na katika jina wanalopendekeza wao, moja ya sharti lazima neno Singida liwepo, kuenzi wenzetu waliotusapoti kwa muda wote, kuanzia huko tunavyosema Singida United na nini. Kuwapata washabiki ni kazi kubwa, kuwapoteza hata siku moja tu unaweza kuwapoteza. Mnaona watu wanahama kutoka klabu hii kwenda hii, kesho unamuona yuko kidedea huku yuko hivi, lakini lazima utafute njia ya kuwapata. Na Dodoma na Singida ni karibu. Kwa hiyo tumekubaliana timu kuwauzia Fountain Gate. Hili ndio neno kubwa hapa. Wataendesha vipi? Watafanya vipi? Takapomkaribisha mkurugenzi wa Fountain Gate ataeleza mikakati mipya na namna gani setup ya uongozi, mpira utakuwaje juu ya timu zote, ataeleza hapa. Lakini kikubwa kwamba mfahamu tu kwamba Singida Big Stars tumeuza share zetu kwa Fountain Gate. Hili ndio jambo kubwa ambalo sisi tumeona tuwashirikishe. Sasa basi, mimi kwa leo sina maneno mengi ya kuzungumza. Sina maneno mengi sana ya kuzungumza. Labda kama mtu alikuwa hanijui vizuri, mimi naitwa John Kadutu. Nimekuwa kaimu CEO wa Singida hii, Singida Big Stars kwa miezi 6. Kwa wale wasionijua vizuri, mimi ni mbunge mstaafu. Kwa wale wasionijua vizuri, mimi ni mjumbe wa kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya TFF. Nadhani nikisema hivyo ndio maana nimewaambia nina miaka 43 kwenye mpira. Kwa hiyo kila mmoja na kila hatua nashiriki, na mimi nilikwisha jiapiza kwamba mpaka nitakufa nashughulika na mpira pamoja na umri mkubwa. Baada ya kusema hayo, sasa nimkaribishe mwenye timu mpya. Mwenye timu mpya ataeleza na baadaye atatambulisha na wengine na wengine. Mr. Makao, karibu. Naomba msogeze au hamia hapa. Unahamisha?
Badilishani, badilishani.
Yeah.
Habari za asubuhi. Kwanza nichukue nafasi hii kushukuru sana CEO, outgoing CEO wa Singida Big Stars. Inawezekana wengine hawanifahamu, naomba nijitambulishe kidogo. Naitwa Jafet Mboto Makau, ni mkurugenzi wa taasisi ya Fountain Gate Academy. Taasisi ya Fountain Gate inamiliki shule katika miji ya Dar es Salaam, Morogoro na Dodoma, lakini vile vile tuna taasisi za michezo. Tunayo club ya Fountain Gate Football Club ambayo inashiriki championship, lakini vile vile tuna timu ya Fountain Gate Princess ambayo inashiriki ligi kuu ya wanawake Tanzania. Lakini vile vile tuna Sports Academy ambayo iko responsible kwa ajili ya kuendeleza soka la vijana pale Dodoma. Kwa hiyo hiyo ni taasisi ambayo mimi naimiliki. Sasa katika mwendelezo ule ule tumeona fursa ambayo imetokea Singida Big Stars, na kama ambavyo ameeleza outgoing CEO, wameona watafute mtu ambaye anaweza akatake over timu ya Singida Big Stars, na sisi baada ya kuona kwamba iko ndani ya malengo yetu tukaona hii ni nafasi nzuri kwetu na tukakubali kuichukua timu ya Singida Big Stars kwa makubaliano ambayo kama alivyoeleza hayo masharti. Moja, hilo ni kubwa la kusema kwamba timu ibaki Singida. Kwetu sisi hilo sio changamoto kabisa, kwa sababu sisi kama ambavyo nimeeleza tuko Dar es Salaam, tuko Morogoro, tuko Dodoma, tunaweza kuwa sasa Singida na pengine tunasafiri tunaenda mpaka Mwanza na Shinyanga. Fountain Gate inaweza kwenda Tanzania nzima, na ndio lengo letu, kwenda kuendeleza soka pamoja na kutoa elimu iliyo bora katika maeneo hayo. Kwa hiyo kwetu sisi haikuwa changamoto yoyote kubwa, lakini sisi kwetu tunaona kwamba kwa kuichukua Singida Big Stars tutaweza kutoa nafasi kwa vijana wetu kuweza kuendelea zaidi kwenye talents zao. Sidhani kama mnafahamu Fountain Gate ina timu mpaka under 7. Tuna vijana chini ya miaka 7, tuna vijana chini ya miaka 9, 11 kuendelea mpaka the senior teams. Kwa hiyo tunadhani siku moja tunataka hawa vijana wetu wapate opportunity ya kuonekana kwa kucheza kwenye timu zilizo kwenye madaraja ya juu. Kwa hiyo tunahitaji kuwa na timu ambazo zinacheza kwenye ligi kuu ya Tanzania. Wakiweza kucheza kwenye ligi kuu ya Tanzania, then wanaweza kuonekana na wanaweza kupata ajira iliyo kubwa. Kwa hiyo hilo likatupelekea kukubali kuichukua timu ya Singida Big Stars, na kuanzia sasa timu ya Singida Big Stars itajulikana kama Singida Fountain Gate Football Club. Na kama tulivyosema mwanzo, bado wataendelea kuwa Singida. Nataka niwahakikishie watu wa Singida kwamba timu itaendelea kuwa ya kwao, tutaendelea kuwashirikisha. Kwa maana yake ni kwamba kuna watu ambao wanafanya vizuri ndani ya Singida na sisi tunaheshimu hilo, na tumeona tuna haja ya kuona jinsi ya kuweza kushirikiana nao. Kwa la kwanza nataka niwaambie sasa Fountain Gate Academy imeichukua Singida Big Stars na sasa inaitwa Singida Fountain Gate Football Club. Pengine kunaweza kukawa na swali sasa, kuna timu yetu ya Fountain Gate Football Club ambayo iko pale Gairo, na nichukue nafasi hii kusema mazungumzo yanaendelea kuona jinsi gani ambavyo tunaweza tukafacilitate ile timu iendelee kuwepo, lakini nataka vile vile niwahakikishie wakazi wa Gairo kwamba timu itaendelea kuwepo, Fountain Gate Football Club itaendelea kuwepo. Namna gani tunaongea na viongozi wa TFF na wasimamizi wa mpira kuona jinsi gani ambavyo Legally inaweza ikaendelea kuwepo na ikaendelea kufanya shughuli zake, lakini ile timu itaendelea kuwepo na itaendelea kufanya kazi zake kama kawaida. Nitaka vile vile niwatoe hofu wakazi wa Gairo na wapenzi wa Fountain Gate Football Club. Sasa katika kuhakikisha tunakwenda kutengeneza a professional club, jukumu la kwanza ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na board ambayo inaenda kusimamia uendeshaji wa timu ya Singida Fountain Gate, na naamini watu ambao tumewachagua watatusaidia kuhakikisha kwamba tunafikia yale malengo makubwa ambayo tunayo. Na mfumo wetu wa uendeshaji sasa utakuwa, klabu itakuwa ikiendeshwa na timu. Tunataka watu wa Singida waende kuitambua kwamba ni timu yao. Basi tumemuomba na yeye tushiriki naye kwenye board kama board member. Lakini tutakuwa na mbunge mmoja wa wabunge machachari, Festo Sanga, nadhani mnamfahamu, ni mtu wa mpira na mtu ambaye ana mchango mkubwa sana kwenye soka la Tanzania. Lakini tutakuwa na Joseph Msafiri Mjingo, huyu ni principal wa shule za Fountain Gate, kama kwa ajili ya kuendeleza ile azma ya kuendeleza vijana kutoka kwenye level ya chini, tunahitaji watu kutoka kwenye shule ya Fountain Gate kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ule mwendelezo unakuwepo. Lakini tutakuwa na Mheshimiwa Alex Mnyeti, Alexander Mnyeti, mnamjua ni mtu wa mpira, ameinvest sana kwenye soka na tumemuomba atusaidie katika kuhakikisha kwamba tunaliendeleza gurudumu hili na amekubali. Lakini tutakuwa vile vile na Advocate Omari Kilwanda. Huyu ni advocate wa taasisi za Fountain Gate kwa kipindi kirefu na tumeona anaweza akatusaidia kwenye eneo la sheria. La vile vile tutakuwa na mtu anaitwa Ibrahim Mirambo, mkazi wa Singida, kwa ajili ya kuweza kutuunganisha na wakazi wa Singida, na nabakia na nafasi mbili ambazo nitaenda kuzitangaza siku zijazo, kukamilisha timu ya watu 9 watakao kuwa members wa board ya Singida Fountain Gate Football Club. Lakini vile vile katika
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine ni nani? Tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.